Inawezekana ikawa ndo mara yako ya kwanza kuitembelea familia ya On Point Media. Naomba nikutoe wasiwasi, lakini pia naomba nikutunuku vyeo vyenye hadhi ya nyota 5 kwa kuamua kuichagua On Point Media kuwa your number one YouTube channel. Asante kwa wewe uliye subscribe, asante hata kwa wewe uliyeweka on notification bell. Umejiongezea nafasi ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zitakapotoka. Karibu. Mgagaa na upwa hali wali mkavu kabisa. Kumekuwa na stories nyingi sana kumhusu mwamba kutokea pale Conakry, Guinea, ambapo aliingia kwenye trending headlines baada ya video zake za faragha kuvuja. Tukumbuke kuwa huyu mwamba alikuwa na familia, ameoa na ana watoto wake 6. Sasa ni kama wivu wa J Combat ukamwingia hivi mke wa jamaa yetu baada ya kuona kwamba mume wake ana trend na tuhuma za kukutwa ama kuvujisha video zake za faragha. Design kama ilimuuma hivi mke wa ndugu yetu. Sasa kwani jamaa alikosa nini na kuamua kufanya vile? Mimi na wewe hatujui. Aliye juu mgoje chini. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa shemela wetu wa taifa. Yeye hakumgoja chini kabisa mume wake, akaamua kumfata huko huko juu. Kivipi? Tulia. Mapya yameibuka. Sakata la video 400 baada ya ripoti kudai kuwa mke wa ndugu yetu Baltasar Engonga, mkuu anayetajwa kufanya kazi katika shirika la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea. Mke wa jamaa yetu ama shemela wa taifa anaitwa Annie Ebang Engonga amenaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa baada ya video yake moja ya faragha kusambaa katika mtandao wa X na kuleta taharuki na sintofahamu, wengi wakiamini ni kama anamlipizia hivyo mume wake. Video hii yenye sura ya mke wa Baltasar Engonga imesambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii ikiwemo mtandao wa X, ambapo wanaume wengi ni kama vile wanamkingia kifua hivi Baltasar, kwa kuwa sio tu mume ambaye ameisaliti ndoa bali hata mke wake pia ni msaliti. Sio maneno yangu, ni maneno ya washikadau, ni maneno kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Hata hivyo, hii imepelekea wadau kudhani kwamba huenda wawili hao walikuwa kwenye ndoa za wazi, yani open marriage, kwa kuwa kila mmoja anaweza kuwa na mahusiano nje ya ndoa. Wewe una lipi la kutuambia kufuatia video za mke wa Baltasar pia kusambaa kwenye mitandao ya kijamii? Niandikie hapo chini kwenye comment section, nitakuja kusoma comment zako. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment zaidi mara nyingi uwezavyo, ili ujiongezee nafasi ya kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Tino, until next time yo.